Ni siku ya Jumatano, siku ya jana kama mlimfuatilia vizuri mzungumzaji aliyegusia na ni kama tu alizungumza kwa ufupi kitakachokuja kuzungumziwa siku ya leo Jumatano, mashahidi wawili wafufuka. Tunazidi kutembea na mashahidi wawili ambao waliotusaidia katika masomo yaliyopita waliweza kutuambia tafsiri halisi ya mashahidi hawa wawili walikuwa ni kina nani na ilikuwaje, na mpaka kufikia siku ya jana tunaona kabisa mashahidi hawa walikufa. Maandiko matakatifu yanatuambia mashahidi hawa wawili walikufa. Na siku ya leo ni siku ya Jumatano, inatuambia mashahidi wawili wafufuka. Ina maana tunaendelea pale tulipoishia siku ya jana. Karibuni katika mjadala katika siku ya leo, siku ya Jumatano. Niwakumbushe tu kichwa cha somo cha juma zima linasema mashahidi wawili. Fungu linasema majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu litasimama milele. Bali neno la Mungu litasimama milele. Isaya 40 fungu la 8. Basi tunapokwenda kuanza, Nyosingo, tupatie ombi la ufunguzi.
Okay, tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako, tunakushukuru masaa tunapenda kuanza somo letu. Bariki mtazamaji, bariki na sisi pia, kwani tumeomba ni katika jina la jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen. Ufunuo 11 fungu la 11 ndilo fungu la ufunguzi katika siku ya leo. Tunazidi kutiririka na Ufunuo 11 sura ile nzima, na mpaka siku ya leo tunapoona mashahidi wawili wafufuka, tunaendelea pale walipoishia siku ya jana. Mashahidi wawili wafufuka, Ufunuo 11:11 anasema, na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia wale waliowatazama. Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Ukiangalia kwa ufupi tu hili fungu nadhani la reflect yote yaliyokuwa yakitendeka. Sasa baada ya muda fulani roho wa Mungu anarudi tena, yaani baada ya machafuko kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, mateso, kuchomwa na kufichwa kwa Biblia kwa hali zote, kudhibitiwa kwa namna yoyote ile, tunaona neno la Mungu linafanikiwa kupotea, lakini kama siku ya jana walivyosema, halipotei to the fullest. Yani haliishi lote, yani halipotei totally moja kwa moja, yani halifi likazikwa kabisa. Kuna pati ya fungu sikumbuki ni lipi lilikuwa linazungumzia masuala ya mizoga. Yaani nadhani mabaki yake, mabaki ya neno la Mungu bado yanazidi kuonekana. Sasa siku ya leo ya Jumatano tunaona kwamba mashahidi wawili wafufuka. Niwakaribishe katika mjadala mfupi tukianza na ndugu Brian. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Katika siku hii ya leo Jumatano, mashahidi wawili wafufuka. Kama ulivyotangulia kusomea fungu hili kuu ambalo tumejifunza, baada ya miaka mitatu na nusu ambayo tulijifunza kwa siku ya jana, tunakuja kuangalia serikali ya Ufaransa ambayo inasadikika ilikuwa tarehe za mwezi wa 6 hapo mwaka 1797, baada ya mapinduzi ya Ufaransa kutokea, neno la Mungu, kuna amri ambayo ilikuwa imepitishwa mwaka 1793 ambayo ilisema kwamba neno la Mungu walilikataa, lakini wakapitisha kwamba pia hakuna Mungu katika dunia. Lakini tunakuja kuangalia baada ya hayo yote, wanapokuangalia machafuko ambayo yanatokea katika nchi yao, wanakuja kupitisha sheria kwamba wanakuja kupindua ile sheria ambayo walizungumzia, na hii inafanyika tarehe za mwezi wa 6 mwaka 1797. Na baada ya hapo hofu inawaingia. Hofu inawaingia kwa nini? Hofu inawaingia kwa sababu wanaangalia matokeo mabaya ya kuliasi na kuliacha neno la Mungu. Mataifa ambayo yanaizunguka nchi ya Ufaransa yanapoangalia kile ambacho kilitokea ndani ya taifa la Ufaransa na watu walipoikataa neno la Mungu, wanapata hofu, na hata dini ya Ukristo yenyewe ikaanza kustawi. Watu wakagundua kwamba kuna umuhimu wa kulishika neno la Mungu. Tunapoangalia mashahidi wawili waliofufuka, kitu ambacho nakipata, kitu cha kwanza na cha muhimu sana ni kwamba neno la Mungu litasimama milele.
Yeah.
Yaani pamoja na changamoto zote ambazo zitapitia, watu watajaribu kulipinga neno la Mungu. Kiukweli katika historia tunakutana na watu wengi ambao wamejaribu kuiondoa neno hili. Lakini pamoja na hayo yote ambayo yalikwisha kutokea, tunakuja kugundua kwamba neno la Mungu linabaki kusimama. Kama fungu letu kuu linavyosema, nadhani wachangiaji wangu wenzangu wataizungumzia zaidi. Lakini kingine ambacho nimekipenda ambacho kimezungumziwa katika siku ya hii ya Jumapili, tunakuja kuangalia katika historia ya ulimwengu, tunakutana na mpinga dini mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Voltaire huko Ufaransa, na alikuwa na kauli hii kwamba dini ya Ukristo iliwahitaji watu 12 kuisambaza na kuieneza, lakini mimi mtu huyu mmoja nitakuja kuiondoa na kuiangamiza kabisa.
Uwezo wa kuiangamiza. Yeah.
Lakini historia ya dunia inakuja kutupa taarifa tofauti. Baada ya kufa mtu huyu, tunakuja kugundua miaka mingi baadaye ni yani kila mahali neno la Mungu limeenea. Tunajaribu kuangalia kwamba miaka hiyo yote inapoendelea, lakini kinachotokea ni nini? Miaka baada ya kupita miaka mingi, Biblia inaendelea kutafsiriwa, watu wengi wanazidi kujifunza neno la Mungu, na wanapoendelea kujifunza neno la Mungu, ukweli unazidi kuhubiriwa. Leo hii tunagundua mwaka 2011 taasisi moja ya kidini ambayo inafahamika imeandika kitabu cha New King James Version ilikuwa inasherehekea miaka 400 tangia kuanzishwa kwa taasisi hiyo, na Biblia bilioni 1 zimekwisha kuandikwa. So tunaweza tukajifunza kwamba neno la Mungu linasambaa na halina uwezo wa kupingwa.
Yeah, asante sana ndugu Brian. Dada Gwantu, unaweza ukatuambia nini katika siku ya Jumatano? Mashahidi wawili wafufuka tena, yaani mashahidi wawili warejea tena.
Nachoweza kusema ni kwamba baada ya hichi kipindi cha kutisha cha baada ya neno la Mungu kuchomwa na pia sheria kuwekwa hapo ili liweze kuteketezwa kabisa, mtu anaweza akasema labda hao mashahidi wawili hawakuwa wa kweli sasa, kwa sababu kama neno liteketezwa limerudije tena lenyewe? Lakini hapa tunaona kwamba tunamkuta mtu kama William Carey ambaye alikuwa ni mtafsiri ambaye alikuwepo kwenye nchi nyingine huko za India na wapi kipindi hicho, na hilo neno tunaona kwamba lilikuwepo hata kama Ufaransa halikuwepo, lilikuwa linaendelea kusambazwa sehemu nyingine. Kwa hiyo
Yes, asante sana.
ndio
Ndugu Nyusingo, unaweza pia ukatuambia nini katika siku ya Jumatano?
Na siku ya Jumatano mashahidi wawili waliofufuka ni kwamba tunaona kwamba neno la Mungu linaishi, na inatokea baada ya hiyo mapinduzi ya Faransa kuisha, neno la Mungu likaja tena, maana ilipitia kipindi kirefu ambayo neno la Mungu lilikuwa alipo, na sasa tunaona neno la Mungu linaanza kuchapishwa na machapisho mengi yanatawala na inaenda sehemu mbalimbali, na pia tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza kutubadilisha tunapoiamini na kulitenda. Ndio paragrafu ya mwisho inatuambia kwamba tukiliamini neno la Mungu na mafundisho yake tunaweza tukaendelea kupata zile faida ya neno la Mungu. Asante.
Yeah, asante sana ndugu Nyusingo. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Lesoni juma hili, labda tukumbushe tu tunatembea katika robo ya pili na lesoni yetu ikiwa na kichwa kikuu cha somo kinachosema Pambano Kuu. Katika lesoni ya Pambano Kuu tunazidi kuona mwandishi anazidi kutukumbusha namna gani neno la Mungu lilivyo muhimu katika maisha yetu. Wiki iliyopita tumeona kwa undani zaidi kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Yes.
Tumekuwa na mafungu haya yakiturejesha kuona kuanzia Biblia ilivyopatikana kipindi cha kina Martin Luther, kilivyoendelea na mpaka kufikia kipindi hiki, karne nyingine tena, neno la Mungu linaamuliwa kutokomezwa, linatokomezwa, na baada ya kutokomezwa, lakini pia tunaona at last siku ya Jumatano tunakutana na mashahidi hawa wawili wafufuka, kama ambavyo mmekwisha kusema kwamba neno la Mungu lenyewe ni halisi na litaishi milele. Tukirejea katika fungu kuu linatuambia majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Hili liliandikwa katika kitabu cha Agano la Kale. Na kama Agano la Kale tumekuwa na upepo mwingi wa siku hizi na tamaduni nyingi za siku hizi currently, likiwa linazungumzia namna gani Agano la Kale limepitwa na wakati, kama ambavyo limekuwa termed tu kwamba ni old, yani ni la kale, limepitwa na wakati, basi watu wengi wamekuwa wakitembea nalo. Tukuondoe tu hofu na shaka kwamba hayo tunayojifunza sasa hivi, like mashahidi hawa wawili wanafufuka, walitokomea kipindi fulani na sasa hivi wanarudi tena, na sasa hivi tunaishi impact ya mashahidi hawa kurudi yalitabiriwa katika agano hili la kale katika kitabu ni Ezekieli tulisoma au ni kitabu gani kile tulisoma? Zakaria.
Zakaria.
Yeah, tulijifunza sehemu ya mwanzo. So tunaona kabisa Zakaria ni Agano la Kale lenyewe ndio linalotoa tabiri na unabii wa haya yote yanayotokea kipindi hiki, na pia yanaonekana pia katika Agano Jipya tena tunaona katika Ufunuo. Kwa hiyo tuzidi kuona namna gani mashahidi hawa wawili wanatembea pamoja, wanatembea pasina kuachana. Yaani ni vitu viwili katika kitu kimoja, yaani neno la Mungu na ni Mungu pekee yule ambaye tunazidi kumzungumza. Basi mpenzi mtazamaji, unazidi kutufuatilia katika kipindi cha Lesoni juma hili.
Kwa siku ya Jumatano tutakuwa tumefikia hitimisho. Kama kuna mtu mwingine ana neno la kusema.
Labda niseme kwenye Zaburi 119 mstari wa 89 anasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kwa hiyo neno la Bwana litaendelea kusimama, na katika kipindi hiki tunaona kwamba neno la Mungu limeendelea kusimama. Kwa hiyo neno hili la Zaburi linanipa tumaini kwamba neno la Mungu litaendelea kuwepo, litaendelea kusimama.
Liko milele. Yeah. Brian, ulitamani kuzungumza kitu?
Labda nizungumze kwa namna hii. Hivi kwa nini hao mashahidi wawili wanafufuka? Matokeo ya dhambi au matokeo ya kuliondoa sheria ya Mungu katika taifa linakuja kuonyesha kwamba ufisadi ulikithiri, maskini walijaa katika nchi. Lakini pia hata ukifuatilia historia ya Ufaransa tunakuja kuangalia yani tabia ya waraia, hofu ya Mungu ilipoondoka katika nchi hiyo, ilileta yani uangamivu ambao sio wa kawaida. Na hii inaweza ikawa tu swali pia kama Wakristo pia, hivi neno la Mungu tunalipa sehemu gani katika maisha yetu? Je, kuna wakati ambapo tunatanguliza mawazo ya kibinadamu ili kutetea hoja zetu kwa kutumia Biblia? Tujue kwamba hatari hii ambayo iliwakuta Wafaransa na uangamivu uliotokea inaweza ikawa hatari pia ambayo itawakumba Wakristo kama tutaondoa neno la Mungu katika sehemu yake. Ni kweli kuna wakati tunatanguliza mawazo yetu, lakini hebu tugundue kwamba tunapofanya haya yote, tunapoiondoa, yani uhalisia ni huu, tunapoondoa tu neno la Mungu, maangamivu yani ndio yanayofuatia, hamna kitu kingine ambacho kinafuatia. So ni kitu ambacho pia inabaki swali kama Wakristo, lakini hata ninachokiamini, ninakiamini kwa mujibu wa mtu fulani aliyeniambia au ninakiamini kutokana na maandiko matakatifu. So nadhani kitu ambacho pia nitamani tutafakari.
Yeah, asante sana ndugu Brian. Mtazamaji wetu, unaweza kushiriki na sisi katika kipindi hiki kupitia namba ambazo zinatokea hapo katika screen. Namba hiyo utatumia kuuliza maswali, lakini pia utatumia katika kuongeza mchango wako ambao unadhani unaweza kuwa sahihi na ukafaa kila mmoja wetu katika safari nzima ya wokovu. Usikose katika siku ya kesho, siku ya Alhamis. Labda nikuache na kichwa cha somo kinachosema ukweli umeshinda. Ni mwendelezo tu wa hapa tulipoishia, ni mwendelezo tu hapa tulipoishia. Baada ya mashahidi hawa kufufuka, nini kinafuata next? Nini kinafuata next? Kwa hiyo kinachofuata next ni kwamba ukweli au neno la Mungu linashinda. Ndicho ambacho tutakizungumza katika siku ya kesho. Basi nikaribishe katika ombi la ufunguzi, lakini pia usahau kushiriki nasi katika siku ya kesho. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa masaa haya uliotupatia, umetuwezesha kujadili machache yaliyokuwa sawa na mapenzi yako. Tuongoze tena katika siku nyingine, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.